Punguza tarumbeta sasa. Nimefurahi sana kuja hapa kwa mwaliko wa mbunge wetu Oku Kaunya ambaye ni rafiki yetu na Mama Mary Emaase, mbunge wa Teso Kusini. Tumekuja hapa kuchangia kina mama, kuwezesha kina mama, kusaidia kina mama, kwa sababu tunajua mama akipata familia imepata. Mama akipata mtoto, baba, kila mtu amepata. Tunajua nyinyi kina mama ni wafanyabiashara, biashara ndogo ndogo, biashara kubwa kubwa. Kama wewe uko hapa Kocholia, kama wewe uko hapa Kimaeti, kama wewe uko hapa Angurai, kama wewe uko hapa Machakuzi, uko Malaba, biashara yako ikiwa na 5,000, tukimaliza hapa uongezwe 5,000, inakuwa 10,000. Na hiyo inasaidia familia. Mtoto atasoma, baba atakula, watu watafurahi. Hapa Teso Malaba, sisi tumetembea hapa sana na hao wabunge wenu. Huyu mbunge wenu Kaunya, mnakumbuka wakati moja mambo ilimlemea akatorokea ng'ambo. Mimi ndio nilimrudisha. Mimi ndio nilimrudisha. Nilimpangia, nikamrudisha, nikamwambia usiogope, hii injini yetu. Na hakuna mtu alimguza. Nikakuja mpaka kwake nyumbani. Baba alikuwa hajakufa, tukaketi na mzee na yeye na mama, nikawahakikishia mheshimiwa amerudi na atakaa na sisi tukiwa serikali, hakuna mtu ataguza yeye. Ako hayuko? Si sasa yeye ndiye mbunge wenu, na tunapendana, tunafanya kazi pamoja. Tulikuja hapa kumzika mzee George Oduya Oprong. Nikaambia Wateso na jamii wanaoishi kwa mpaka kwamba mambo ya kuhangaishwa kuchukua vipande lazima tutakomesha. Mama anatoka Uganda, ameolewa hapa, akienda kipande, baba yako ni nani, sijui leta title deed, sijui nini. Hiyo mambo sasa serikali ya Rais Ruto imeondoa. Ukienda kipande unapewa bila malipo, bila masharti. Sasa wale ambao hamna vipande, hata ukiwa mama kutoka ng'ambo, kama umeolewa na Mkenya, wewe ni Mkenya. Uende uchukue kipande yako, uende ujiandikishe kupiga kura, uweze kuchezea nafasi yako. Pia tulikuja hapa na rais hapa mpakani, tukaambiwa mambo ni ngumu kwa sababu magari imerundikana. Saa zingine matrela inatoka hapa mpaka Turbo huko kwa kina Faruku, kilomita 65. Sasa serikali yetu ya sasa imeamua na tumeweka pesa katika budget. Kuanzia sasa kandarasi inakuja ya shilingi milioni 390 tumeweka mwaka huu. Barabara inaanzia kule Rironi, inalipiwa na Wafaransa. Barabara itaanzia hapa Malaba, zitaenda kukutana katikati. Upande ule ni tatu, upande ule ni tatu, magari ikitembea haikutani, ili tuweze kusafiri kwa haraka, kufanya kazi vizuri na kuhakikisha uchumi inakuwa mzuri. Nyinyi hapa Teso, Busia, mnalinda mpaka wetu na Uganda. Na juzi tumekuwa na mkutano kati ya serikali ya Uganda na serikali ya Kenya, na tukakubaliana ya kwamba kutoka leo kwenda mbele tukitumia East African Community Protocol on trade, free movement of people, goods and services. Wale wamama na vijana mnafanya biashara ya mpaka ndogo ndogo, Ukienda Uganda ununue mahindi gunia 5 au mtama, ukirudi husimamishwi, huulizwi chochote. Na wale mnapeleka ng'ambo pia mnafanya hivyo hivyo. Bwana DC, hiyo ndio serikali mbili zimekubaliana kati ya Rais Ruto na Rais Museveni. Sasa nyinyi mfacilitate hao wakina mama. Kama ako hapa Malaba anasikia bei pale Tororo ni mzuri, anabeba anaenda anauza. Kama anasikia huko iko bei chini, anaenda ananunua, analeta huku anauza. Na wanafanya biashara na kubenefit na mambo ya mpaka. Hiyo ndiyo mambo serikali yetu inawafanyia. Jambo la tatu, huyu mama Emase amekuwa analia sana. Hii barabara inatokea hapa, inaenda inapitia kwa Justice Etiang, ipitie hapo Amukura, iteremuke ifike Butula, ikipitia hapo Nambale. Kila nikiwapeleka kuzungumza na rais, huyu mama hawezi kukosa kusema hiyo barabara very important security road imesahauliwa. Sasa imewekwa kwa budget, sasa inaenda kujengwa, ili ukitoka hapa kwenda kule chini kwa kina mama Kipepeo, hakuna haja ya kusungukia kule Machakusi, hakuna haja ya kusungukia Mianga, unakatia tu wapi? Hapa katikati na unafika. Hiyo ndiyo maendeleo inafanyika. Nilikuja hapa kwa hii KMTC na huyu mbunge wenu, tukaketi na wazee wa Teso, tukaongea, tukakubaliana kutoka leo kwenda mbele hakuna mambo ya ukabila kati yetu. Ukiingia hapa Bungoma, Wateso wameolewa huko wengi. Ukiingia hapa, wasichana wa huko wameolewa hapa wengi. Sasa tuko mchanganyiko maalum. We are one big happy family called Kenya. Na kila mahali tukiwa tujivunie kuwa wa Kenya. Hata nimekuwa hapa naona mama wananitumia message, mwana wefu wezi kuliano. Mwana wefu wezi kuliano. Na hivyo ndivyo ilivyo, kwa sababu sisi ni kitu moja. Nilipoambiwa nikuje hapa kuchangia kina mama, nilisema lazima nifike kwa sababu nyinyi ni marafiki zangu, nyinyi ni majirani, na mimi pia nakaa hapa. Kuna chief wa Kisai hapa town alinikatia shamba ya urafiki eka 2 iko hapa. Nataka kuja kujenga, nikichoka Bungoma na kuja nakaa mpaka nikiangalia Tororo. Na mnakuja tunakula busa kidogo, tunakula ile ugali ya Wateso, tunakula kuku na tunafurahi. Nilikuja hapa kwa kanisa ya Catholic mwaka 2 iliyopita, nikamaliza harambee. Wale mlikuwa huko mliona wasichana wawili wadogo wamefanyia hapa Malava Primary na wamepita mtihani na hawakuwa wamechukuliwa kwa shule mzuri. Mimi nikachukua watoto wawili wenu nikapeleka Alliance High School Nairobi, nikawalipia fees. Sasa hao watoto sasa wameingia na nafikiri wanaenda form 3 sasa. Huyu ndiye baba ya mtoto mmoja. Nilichukua sikuchukua? Nilichukua. Sasa watoto wanasoma vizuri. Ninapiga simu kwa mwalimu na ananiambia these children are going to be either doctors, engineers or lawyers. Kurudi kusaidia jamii. Na hivyo ndivyo urafiki lazima ikue. MTC vile imejengwa, mumesikia wasichana wamekuja hapa, mimi ni Mluhya, mimi ni Mteso. That is the Kenya we want. Watu wakae pamoja bila kupaguana, wasome pamoja. Wewe ukienda kwa daktari, ugonjwa haina kabila, utatibiwa na yule daktari mwenye yuko. Jambo la nne, sisi kama jamii za area hii, region hii yote, na huyu chairman wetu Waluke, tumesema katika Western Region tuna Waluhya, tuna Wateso, tuna Sabaot, kuna Wakikuyu, kuna Jaluo, kila kabila iko hapa. Hata ukiuliza Turkana hapa kwa boda utapata.
Lazima tupendane kama Wakenya. Ndivyo tulisema yule mtu wa ukabila kila wakati shares. Nyinyi hamna shares. Sisi watu ya mlima, sisi pia tuko na mlima Elgon. Sasa milima iko kule, iko hapa. Umuhimu ni Kenya yetu. Na Wakenya msikubali watu ambao wanagawanya watu. Siasa ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya matusi, hiyo haina nafasi katika Kenya yetu. Tunataka Kenya yenye kila mtu anafanya kazi, anaheshimika. And today I can tell you, President William Ruto is in the process of transforming Kenya from a developing country to a developed country. And it takes hard decisions for us to do that. Hii mambo ya housing, mambo ya mabarabara zenye zilikuwa zimekwama zote sasa zimefufuliwa. Mambo ya kusaidia wafanyabiashara, nilifikiri hawa MCAs wetu wataongolea hapa. Kuna mpango inaitwa Nyota ya serikali ambayo imeletwa na pesa kutoka World Bank. Katika kila ward, hata hii ya Malaba Central, wanachagua vijana wafanyabiashara 70 in every ward in Kenya. Nao vijana wawe trained, anapewa shilingi 50,000 ya kuanzisha biashara. So in a ward like this, you will get 3.5 million inaingia kwa vijana kufanya biashara. Katika serikali iliyopita, hii mpango ilikuwa inafanyika katika kaunti 17 peke yake. Rais Ruto amesema sasa inaenda katika kila ward in Kenya, kutoka Vanga in Kwale mpaka hapa Malaba, kutoka kule Lamu mpaka Turkana. Vijana wa Kenya popote walipo lazima wahudumiwe sawa sawa. Na hiyo ndiyo kazi ya serikali ya Rais William Samoei Ruto. Ukiangalia wakati Rais Ruto ameingia, dola ilikuwa shilingi 168 kwa dola. Sasa 120. Hiyo ni mabadiliko, si mabadiliko? 128. Wakati ule tulikuwa hapa tunanunua mahindi, gorogoro ilikuwa 250, sasa imeteremka. Mbolea mlikuwa mnanunua pesa ngapi? 7,000. Sasa ni pesa ngapi? 2,500. Hiyo ni kuteremuka, si kuteremuka? It takes a strong leader to make hard decisions to improve the lives of people. Na kiongozi kama huyo anatunukiwa tamu ingine ama hapana? Sasa Rais Ruto mnasemaje? Mnasemaje? 2 terms, ndio? Na nyinyi akina mama, unajua hii pesa tunawachangia, muendelee kuleta upendo ndani ya nyumba zenu, kupendana na wazee. Wewe ukifanya biashara, jioni baba anarudi nyumbani, hapana muulize wewe unatoka wapi, rudi kule ulitoka. Hapana. Baba akiingia unamuuliza, darling, leo umefika? Anasema ndio. Unamwambia nimetayarisha vitu vitatu kwa hii nyumba. Iko ugali, chakula iko tayari, maji moto ya kuoga na mimi mwenyewe. Alafu unamuuliza sasa darling, hizo vitu tatu unataka kuanza na gani? Hiyo ndiyo inawaletea upendo ndani ya nyumba, si ndio mama? Ukifanya hivyo bwana atakupe, hata kama ako na mpando ya kando, hiyo anawachana nayo. Akimaliza kazi anakimbia tu nyumbani. Mambo mangapi inamngojea? Chaguo ni lake. Sasa lazima tuwe na familia zenye zinapendana, ziko na raha na watu wanaishi vizuri. Wakati nilikuwa nakuja hapa, nilipigia rais nikamwambia naenda kuona watu wetu wa Teso North.
2 weeks ago nimekuwa kule kwa Mary Emaase, tukafanya harambee ya kina mama, tukachangisha pesa. Leo nikija, rais amesema kama unaenda kwa Teso siachwi nyuma, lazima pia nichangie hao kina mama, kwa sababu nyinyi kura zenu na maombi yenu ndiyo ilisaidia rais kuingia. Na unaona hata wala alibishana nao bado wanamrushia vijiti, wanamrushia mikuki, lakini sisi tumemwambia focus on building and transforming Kenya. That is what the people of Kenya gave you the mandate to do. Don't look at any interruptions, those will always be there. Don't worry about any irritations, those will always be there. Don't worry about the naysayers, those will always be there. And don't worry about malice and wicked thinking of different people, because those will always be there. Focus on changing the lives of Kenyans. And that is exactly what the president is doing. Mutamuunga mkono? Mutamuunga mkono? Mko tayari kupokea mchango yake? Ama nimrudishie nimwambie Wateso hawataki? Nimrudishie? Nikirudi nimwambie nini? Nimwambie nini? Nimwambie nini? Hata nyinyi ni watu ya two term. Hebu nione watu ya two term hapa, two term hapa, two term hapa, two term hapa. Haya.